Shikamoo.
Marahaba. Hey, hey, hey. Fimbo yangu unaipeleka wapi?
Nataka hiyo hela ambayo unayo ndo nikupatie fimbo yako.
Hela yangu?
Kwani una masikio mangapi? Unajua nimetoka huko kwenye pilika pilika zangu za kutafuta hela. Na nimekuja hapa nikaona una maokoto. Sasa naona kama hii ni riziki yangu.
Mimi sijakula chochote. Na hii ndo pesa ambayo niko nayo. Siwezi kupatia pesa na sijakula chochote.
Etu chakula chochote. Siku zote wanasema asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe umekaa tu hapo unataka upate chakula. Ule nini sasa? Mwanaume inatakana atoka aende atafute pesa ndio apate chakula. Sasa wewe umekaa tu hapa kuona uoni hata jembe unaweza kulima kweli? Alafu ati unataka kula. We vipi bana?
Nipatie fimbo yangu, kwa sababu hiyo ndo macho yangu.
Sasa basi, kama utanipatia hiyo hela, hii fimbo ambayo unaita macho yako sikupi.
Ni hii peke yake ambayo nimekuwa nayo. Ila kwa sababu haunielewi, hebu shika tu.
Mzee mkubwa una akili. Hela ndogo hii ya kupambania. Mungu Baba, asante kwa chakula cha leo. Hii ni riziki. Sina maana nayo tena. Hii ni kama funguo tu. Imenisaidia kuingiza riziki zangu. Ama imenisaidia kufungua kafuli ya riziki yangu. Sioni umuhimu wake tena. Ni kama funguo tu zilizonisaidia kufungua kafuli ya riziki yangu.
Naona unaondoka na nilikwambia jana shemeji yako anakuja,
Sasa ukiniambia mgeni anakuja na hichi kibanda chetu unavyokiona, atalala wapi? Au umempangia mahali ambapo ataenda kuishi?
lakini nyumba sipo sawa tu.
Nyumba iko vizuri namna gani? Hivi umeiangalia vizuri? Umezunguka mpaka kule nje ukaangalia vizuri? Sasa akija humu ndani atalala wapi? Sawa. Alisema amekuja kukaa kwa muda gani?
Alisema ni muda wa siku 3 tu.
Siku 3? Hapana, hii haiwezekani. Ila ni sawa. Wacha niende nitafute chakula cha siku, nikirudi ndio tutajua kile ambacho tutafanya.
Sasa ukiondoka atakuja apate nani?
Si akija atakupata wewe, ama wewe sio binadamu?
Sawa, nipatie pesa ya maziwa.
Inua lile godoro pale chini. Kuna pesa hapo. Upigie mgeni wako chai anywe.
Yaani kumbe shemeji ana roho ngumu kiasi hicho. Sasa mimi humu ndani sitatoka, tutaishi wote. Kama ni chakula, kama ni kidogo, kama ni kingi, tutakula wote. Sikujua kama ana fikira ya kiaina hiyo. Amefeli. Sasa kama ni kwangu, mimi hapa sitoki.
Habari yako?
Nzuri shemeji. Karibu nyumbani.
Asante. Shemeji, nilikuwa nadhani umetoka. Nina furaha nimekukuta.
Samahani shemeji, kidogo nimekuwa na maongezi na dada yako humu ndani. Nampangia namna ambavyo ataweza kukaribisha.
Mimi hata si wa kukaa. Kutokana na matatizo pale nyumbani, tumekorofishana na watu. Kwa hiyo nimechukua tu likizo yangu, nije kukaa hapa angalau siku 3.
Ah shemeji, siku tatu tu.
Shemeji, mimi sipendi upendeleo kabisa. Siku 3 tu zinatosha.
Usingefanya hata ikae wiki moja basi.
Maneno ya wiki, sioni kama ni jambo zuri. Mimi ndakaa tu siku 3. Baada ya siku 3 mimi ndaondoka.
Ah, wacha hizo nawe. Hapa jisikie huru kabisa. Ukiwa hapa uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu ndani.
Asante shemeji. Vipi? Dadangu nimemkuta.
Yupo ndani?
Sawa.
Ndiyo. Karibu. Karibu sana shemeji. Ila ulitoa tu taarifa kuwa unakuja na leo umefika. Kwani kulikoni?
Kwanza nikushukuru shemeji kwa kunikaribisha. Asante sana. Ila mimi nilitarajia kama ningekuja hapa nione mabadiliko nini, ila ndo hivyo tu. Ila nashukuru kwa kunikaribisha.
Sawa shemeji.
Unajua nini shemeji? Yaani mimi pale nyumbani tulikuwa na kesi. Dada zangu, ndugu zangu, mpaka na jirani walikuwa na malumbano. Wakajiuliza kumbe kaka Blewa itakuwaje anakuja kufaulu. Wachawi wakasimama, wakasimamisha mapembe. Kwa sababu mimi pale nyumbani mipango zangu zilikuwa zinanyooka. Mimi nikisema nafanya kitu, yani mambo yangu yote yalikuwa safi kabisa. Mimi nilikuwa mwanabiashara. Mimi Mungu alinibariki. Naweza fanya kazi ya aina yoyote na kufanikiwa. Kwa hivyo hao jamaa wakasimama wakasema, "Ai, itakuwaje huyu jamaa anafaulu? Sisi tumeng'ang'ana, tumejaribu hii miaka yote. Mpaka wengine wamejaribu miaka 10, zaidi ya miaka 10 hawafanikiwi." Wakanishangaa mimi wakasema, kaka Blewa itakuwaje anakuja kufanikiwa kwenye umri mdogo kama huu? Wakasimama wakasema hapana, haiwezekani. Sasa mimi nikasema, ai, ili kuimaliza hii kesi au haya malumbano itabidi nitafute mbinu. Ndio nikakaa nikafikiria. Ndio nikasema ngoja nitafute sehemu nikae angalau siku 2 3 nini, nikiweka mambo yangu sawa, kisha nitarejea pale nyumbani. Mimi nilishangaa sana watu wa kijiji. Yaani sisi natakana tusaidiane, tukue kitu moja, lakini wale watu wa kijiji, shemeji yangu nakwambia, hey, yaani wakija kuona mafanikio yoyote, wakija kuona umenunua kitu chochote cha dhamana, hapo ndo sasa utakuwa umeanzisha ugomvi. Yaani watatumia hata mtoto ili kuhakikisha kwamba wananipiga mimi vita au wanakupiga vita ukija kununua kitu chochote cha dhamana. Wakiona kwamba upande wako unafanikiwa, wanataka pia upande wao wafanikiwe. Na kuambia wachawi ambao wako kwenye kijiji, he, hata mimi mwenyewe nashangaa kabisa. So ni hivyo tu shemeji yangu.
Sasa shemeji, hauoni kama ukirudi huko tena itakuwa tu hivyo hivyo? Si utatafuta tena kwingine pa kutorokea?
Unajua nini shemeji?